Wakianguka karibu nawe, naam 10,000 kuliani mwako, lakini wewe baa halitakukaribia. Hata watu 1,000 wakianguka karibu nawe, naam 10,000 kuliani mwako, lakini wewe baa halitakukaribia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. You have said, my Father, 1,000 they will fall in our side and 10,000 they will fall in our right hand. I say thank you because you have said no evil will come near to us. We give you glory. This time use me as your vessel for the glory and honor of your holy name. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu 1,000 wataanguka karibu nawe, watu 1,000 wataanguka karibu na wewe, na watu 10,000 I hear the Lord telling me, my son, your enemies, 1,000 they will fall at your side, and 10,000 they will fall at your right hand. Today I want to declare this. Do not fight anybody. Do not fight anybody. But the Bible says God will cause your enemies to fall at your side, 1,000 and 10,000 at your right hand. God will cause your enemy to fall before you. You do not have any need to fight them. Just stand still and you will see the salvation of God. And the Bible says, and evil, it shall not come near you. Maovu haitakukaribia. Bwana, nikasikia hii neno, watu 1,000 wataanguka upande wa kushoto na watu 10,000 wataanguka upande wa kulia. Yale maadui watainuka kupigana nawe, wengine 10,000 wataanguka mkono wa kulia na 1,000 wataanguka mkono wa kushoto, kwa maana Bwana ata make sure you overcome your enemies. It doesn't matter how many people they pray against this church. What I have come to tell you, do not fear any evil, because the Lord God of Abraham, the Lord God whom we serve, He will make sure your enemies will fall at your side 1,000, 10,000 they will fall at your right hand, because our God is faithful. And akasema uovu hautakaribia hema yako. Hapa kuna maneno mengi, sikuwa nataka nisome hayo maneno. Tukianzia mstari wa kwanza, anasema anayekaa chini ya ulinzi wa Mungu mkuu, anayeishi chini ya kivuli cha Mungu mwenye nguvu. Ni nani anayeishi hapo? Ni wewe. Ataweza kumwambia Mwenyezi Mungu, wewe ni kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayekutamania. Hakika Mungu atakuokoa katika mitego, atakukinga na maradhi mabaya, atakufunika na mabawa yake, utapata usalama wake, mkono wake utakulinda na kukukinga. Huna haja ya kuogopa vitisho vya usiku wala mashambulio ya ghafla mchana. Huna haja ya kuogopa baa lisukalo usiku wala maafa hata watu 1,000 wakianguka karibu nawe, naam 10,000 kuliani mwako, lakini wewe baa halitakukaribia. Kwa macho yako mwenyewe utaangalia na kuona jinsi watu waovu watakavyoadhibiwa. Wewe umefanya Mwenyezi Mungu kuwa kimbilio lako, naam Mungu aliye juu kuwa kinga yako. Kwa hiyo hutapatwa na maafa yote nyumbani kwako. Nyumba yako haitakaribiwa na baa lolote, maana Mungu atawaamuru malaika wake wakulinde.
Mungu ataamuru malaika wake wakulinde. Mungu hataamuru malaika wake wakulinde popote uendapo. Watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa kwenye jiwe. Utakanyanga simba na nyoka, utawabonda wana simba na majoka. Mungu asema nitamwokoa yule anipendaye, nitamlinda anayenitambua. Akiniita mimi nitamuitika, akiwa taabuni nitakuwa naye, nitamwokoa na kumpa heshima, nitamrudishia kwa maisha, nitamridhisha kwa maisha marefu, nitamjalia wokovu wangu. May God bless his words. Maneno haya unasikia Bwana akisema, hata ukipita, hata ukikanyanga simba na nyoka, utawaponda wana simba na majoka. Hapo juu anasema watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa kwenye jiwe. Ataandaa malaika, maana Mungu ataamuru malaika wake wakulinde popote uendapo. Ninaongea na kanisa ambao Bwana ameniambia, you don't have need to fight for yourself. You have somebody who is fighting for you. Just worship the Lord. I'm happy because of today. Nimesikia leo ndani praise yako imeongozwa na Roho. Ukiimba tu Roho anajaa kwa nyumba. Mimi siangalii watu hawajakuja, siangalii. Kile naangalia ni kwamba Bwana amegusa roho yangu. Kile naangalia ni kwamba Bwana anasema nitakuwa mkono wako wa kulia, na maadui zako wataanguka mkono wa kushoto 1,000 na 10,000 wataanguka upande wa kulia. The enemies, those they will come to fight you, they will fall on your side 1,000, and your right hand they will fall 10,000. 10,000 of enemies. God will cause you, even when you tread upon lions and snakes, utawabonda. Praise be to God. They will hold you up their hands to keep you from hurting your feet on the stone. You will trample down lion and snakes, fierce lion and poison snakes. Utakanyanga juu ya manyoka iliyo na sumu na masimba iliyo na meno, lakini utawabonda. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema sasa katika jina la Yesu. Unawaenda kuwabonda. Bwana akaniambia maadui wasikusumbue. Mimi nimesema wataanguka, maadui watakuja 11,000 wakikuja kukushambulia, 1,000 wataanguka upande wa kushoto na 10,000 wataanguka upande wa kulia. Na kama itaenda wakuwe ni simba na manyoka, Bwana atakupa kuwakanyanga, hakuna kitu kitawadhuru, kwa maana malaika zake watakuinua usije ukavunjika mguu. Leo hii Bwana anaenda kutushika. Adui wa mtu ni wa nyumba yake. Sijui kuna maadui wangapi, wachana na wao. Sijui kuna watu wanaomba mabaya kukuhusu, wachana na wao. Kile najua, I am anointed by God to preach gospel, to preach gospel, na nimeitwa na Bwana atasimama na mimi. Bwana atasimama na nyumba yangu. Bwana atasimama na washirika wa kanisa. Bwana atasimama na ministry hii. Ijalishi kile watu wanaongea, kile wanaongea ni yao, but mbingu inasema wataanguka upande wako 1,000 na mkono wa kulia 10,000. Oh my Father, oh my God. Kuna level ingine tunaingia, kuna level ingine ya kiroho tunaingia.
Hiyo level ni ya kukanyanga simba na nyoka, poison snakes. Biblia imesema ya kwamba you will trample down lions and snakes, fierce lions and poisonous snakes. Oshakataribaza. God says, I will save those who love me. I will protect those who acknowledge me. Do you love God? Do you acknowledge God? Today I have a good message. God will protect you because you acknowledge Him. Shida inakujanga ili Bwana akikuokoa ujue mahali amekutoa. Ninajua vita ni mingi, lakini Bwana atapigania watoto wake. Mungu amekuwa akinilisha, akinilisha, akininywesha. Hata wewe atakulisha na atakunywesha. Simama tu kwa nafasi. Anauliza ni nani atakaosimama kwa nafasi? Ni nani? Who will stand on our gap to pray? Ni nani atasimama tu aombe? Usijali juu ya maadui, ni kwa maana umesikia kwamba hawatatoboa, wanaenda kuanguka mbele zako. They will fall at your side 1,000, 10,000 at your right hand. The right hand is the right hand that has the power and authority. Biblia inasema Yesu Kristo anakaa mkono wa kulia wa Mungu Baba, ni mkono wa mamlaka. Kama kuna mtu anakukimbiza, ole wake, kwa maana ataanguka. Sio wewe utawapiga, wataanguka. Umesikia hapo? Ati utawapiga waanguke, wataanguka, they will fall. I declare today your enemies to fall. 10,000 in your right hand, 1,000 in your left hand. Hata kama kuna simba, maajenti wa shetani, manyoka wanatumwa kwa hii kanisa kuimaliza, ninajua kwamba hawana uweza, ninajua kwamba hawana uweza. Neema mpya imeachiliwa kwa hii nyumba, neema mpya na anointing mpya imeachiliwa kwa hii kanisa. Access it now. Access new grace. Access the anointing. You will trample upon snakes and lions. Na utawabonda bonda, utawabonda bonda katika jina la Yesu. Oh, I thank God because He is in our side. I thank God because He is in my side. Nashukuru Mungu ni kwa maana ninaenda kushinda. We are going to overcome. We are going to overcome. Our God is faithful. Biblia inasema nini mstari wa mwisho? Nitamrudishia, nitamridhisha kwa maisha marefu, nitamjalia wokovu wangu. I will reward them with long life. I will save them. God says he will reward us. Receive long life now. Utaishi maisha miaka mingi. Bwana atakupa chakula na maji. Bwana atatupatia katika Deuteronomy mahali tulikuwa tunafundisha Bible mstari. Bwana akasema, I will give you food and water and long time. Receive the grace now. Receive the new life now. Hakuna mtoto wangu atateseka. Watasoma na watafanikiwa, wataishi maisha mazuri. Hakuna mtoto wako atateseka, watoto wako wataishi maisha mazuri. Maadui wale wanainuka na kutangazia leo, Bwana anasema utawabondabonda, utakanyaga juu yao, hata utajua kama umewakanyaga. God will cause you to do it. Uinuliwe Bwana. Usijali na wale wanakupiga vita, usijali na wale wanakusema. Bwana anasema ya kwamba utapitia juu yao. Hao simba, hao nyoka. Nyoka ni wale watu wenye masengenyo, watu wabaya. Kama huyo tu alikuwa anaongea na Rehema, maisha yangu inamsumbulia nini? Hiyo ni nyoka, hiyo ni simba. Hata hauko karibu na mtu kama huyo. Yule si mtu anasumbuka. Huyu dada anaendanga barabara ya Mlolongo ni wapi anaenda, si yeye anaenda. Kila mtu ako na kazi yake. Maandiko yanasema talenti zile niliwapea, fanyisheni kazi. Ule pasa ako na washirika 10, ni Mungu amempatia hiyo talenti ya washirika 10. Yule ako na mamilioni, ni Mungu amempatia. Usikufe moyo na yale unapitia. Usikufe moyo ni kwa maana una gari na wengine wako na magari. Siku yako itakapofika ya kupata gari, utapata gari. Siku yako ikifika ya kubarikiwa, utaenda kuona Mungu katika maisha yako. Do not panic when you see other people are prospering. Just keep moving. Endelea. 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 Malaika watatumwa wakushike. Hii ujumbe inashukuana na ile ya asubuhi. Sema natuma malaika atakaye kuongoza. Naye hapo maandiko inasema malaika huyu atatembea na wewe, hata kuinua, hautajikwaa kwa mawe. Kama kuna watu walikuwa wameachilia mawe kwa njia ukajikwae, nataka nikuambia kwamba wataaibika, ni kwa maana utajikwaa na utaenda mbali. Oshakatalamazekete leparabashatalamaza. Kama kuna watu walikuwa wamekutekea mitego wakasema akivuka hii, nataka nikuambie utavuka, ni kwa maana malaika wa Bwana ametumwa kutushika mkono tusije tukajikwaa tukavunjika. Na kama kuna simba atakuwa kwa njia yako, utamkanyanga. Kama kuna nyoka mwenye sumu, kama kuna watu walikuwa wamepakwa kutoka kuzimu kuangamiza maisha yako, kukuletea masengenyo itakayokumaliza, utakanyaga juu yao na utawamaliza, hawatakuzuia tena. Neema ya Bwana inashuka. Mungu atakupigania. Najua watu wamediscuss kukuhusu. Bwana anavaanga nguo moja, Bwana kiatu ni kimoja. Kuna watu wanajua kudiscuss vizuri kuhusu maisha yako. Do not panic. Do not panic. God is there to be with you, to protect you. Unaambiwa usishangae kwa sababu ya mashambulio ya asubuhi na ya mchana kutwa na ya jioni ama usiku. Bwana atakulinda na mashambulio yote. Bwana atakulinda. Oh, ijulikane kwamba yuko Mungu wa Eliya, kwamba yuko Mungu wa Kule tumetoka ni mbali, Kule tunaenda nyumbani, sijui tutakutana na nani katika njia. Bwana atakujalia tu neema. Bwana, naomba tu ukatujalie neema. Simama tu na miguu yako na ufunge hiyo mlango, ambia tu Bwana nahitaji.